Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.
Wanaoabudu sanamu. Kwa hivyo unaona ni kitu kizito sana, yafaa tujifunze, na tunapojifunza tufundishe na tusimamishe yale ambayo tumeyapata katika ile elimu tumejifunza. Shekhe wetu jana akatutolea hadithi ambayo inasema kun aliman au mutaaliman au samian au muhibba wala takun khamisa fatahlik, yani kuwa mwanachuoni, kuwa mwalimu wa kufundisha, au mutaaliman, ama mwanafunzi wa kujifunza, au samian, pia ukishindwa na hizo mbili, kuwa msikizi. Penda kusikiza mawaidha, penda kusikiza kiraa Qur'ani inaposomwa, penda kusikiza hadithi. Isiwe wakati labda mmoja wetu anasimama kutuhubiria labda hadithi moja mbili, sisi tunaenda mbio, tunatoroka, tunakimbilia dunia, na ili hali dunia itatuacha mataani, vile wanavyosema itatuacha kwenye mataa. Inakuacha hata saa ile wakati you are successful, unaelekea unaona maisha yako yanaenda kuwa mazuri, Mwenyezi Mungu anakuchukua. Kuna wengi ambao wamejenga majumba, saa ile anapanga kesho naenda kufanya opening ya ile nyumba yangu, unapata mazishi yako ndio yanaandaliwa hiyo siku. Wengi. Kwa hivyo dunia si sisi kwetu tunasema dunia ni kama mti ambao umekauka, lau utashika yale matanzu yake bila shaka yatakuwa ni yenye kuvunjika na kukuangusha. Kwa hivyo sitaongea sana, labda naweza kuwa unasikia nimesukuma wakati. Unajua maneno ukiongea sana yanachokesha watu, watu wako na haraka, wako na dunia tunakimbilia, lakini Mungu atupe subira na tuweze kutulia. Lesa tutie bidii katika elimu na taaluma, tujifunze dini yetu, tuache tabia za wazungu zile za kuja kuvaa viguo vidogo, nguo zinatufinya, kuja kuchanganyika wanawake na wanaume, kuacha mienendo yetu ya dini, kwa sababu hiyo ndio ubora wetu wa kuwa duniani na lengo letu la Mwenyezi Mungu kutuumba, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alituumba kwa ajili ya ibada na hataki tumpe riziki wala tumlishe, isipokuwa tufanye ibada, na ibada bila ya elimu siyo ibada. Ibada bila ya elimu si ibada, kwa sababu utakuwa pengine badala ujiombee mema wewe unajiombea mabaya, kwa sababu hujui yale unayoyaomba yanasema nini. Ama unasoma Qur'an hujui inamaanisha nini. Hii ni ubarua, ni ujumbe, ni risala ambao Mungu ametuletea sisi Waislamu. Lau kama utakuwa hujui inamaanisha nini, ujumbe huu utakusaidia na nini? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nitapenda na mashekhe wangu waniruhusu nisiende sana. Unajua tunaweza ongea sana iwe inaudhi watu. Maneno mazuri makalla wadalla ni yale ambayo yamekuwa machache na yameelekeza watu katika mahali pazuri. Na pamoja na ruhusa ya mashekhe wangu naomba kukomea hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa na'udhu billah, wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Nafikiri katika wasia ambao tumepatiwa leo hii ni faida kubwa sana, hasa kulingana na watu wetu na sisi pia kuhusu mambo ya elimu. Kwa hivyo pasina kuendelea sana, kwa sababu leo tumepata baraka kubwa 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 sana. Sheikh wangu aliyekuwa anasimama hapo ni serikali kubwa, Tuko pamoja. Baada ya serikali ya mbinguni, serikali hapa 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 duniani, yeye serikali kubwa. Tuko pamoja. Kwa hivyo wa pili atakayetupatia nasaha kwa dakika kidogo tu kwa sababu ya wakati ni imamu wetu, shekhe wetu kutoka Sagana mjini, Sheikh Hamis, karibu sana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii fursa ambayo kwamba ametujalia tukawa na hii hafla ama warsha ya kuwazawadi wanafunzi wetu. Na pia Waswahili wanasema ukiona vyaelea ujue vimefanya nini? Vimeundwa. Nimeingia nikaangalia hapa juu ya meza nikaona pana umaridadi. Na nikiangalia wanafunzi wenyewe wanameremeta, wanang'ara. Kwa hivyo kuna juhudi na bidii ambazo kwamba zimefanywa, ima ni akina mama, wazee wa mji, maustadhi wetu na maustadha kuandaa hii hafla. Lengo na shabaha ni kuwazawadi, kuwatia motisha wanafunzi wetu ili ilmu fil Islam, umuhimu wa masomo katika Uislamu. Sasa yangu ni nasiha, tutazungumza sana kwa sababu nimesema aktharia wengi hapa ni shababul mutamayizina au murahikina. Shababul mutamayizina ni vijana barubaru wa kike na wa kiume, ndio wengi hapa, na pia kuna wazazi. Na tunaelezwa kwamba shababuna liyau rijalun fil ghadi, shababuna liyau, vijana wa kike na barubaru, wa kike na wa kiume ambao kwamba wako hapa, rijaluna fil ghadi, ndio tegemeo la umma wa Kiislamu kesho, yani ndio uti wa mgongo wa dini ya Kiislamu. In rabainahu, tukiwapa hawa watoto malezi mazuri na mafundisho mazuri ya dini, hawa ndio watakuwa wazee wa mji kesho, ndio wamama wa mji kesho, na ndio wataishikilia hii dini kesho, lakini kwa sharti tukiwapa tarbiyatul islamia aswahiha, tukiwapa malezi mazuri na mafundisho mazuri ya dini ya Uislamu. Hawa vijana na hawa mabinti wa kike ndio watakuwa uti wa mgongo, ndio watashikilia hii dini kesho na kesho kutwa. Kwa hivyo nasiha yangu ambayo kwamba Sheikh ameniomba nitoe, ustadhi nimekuta akizungumzia na akazungumzia faida za elimu. Amezungumzia waladun salih yad'u lahu, mtoto mwema atakayemuombea mzazi dua, mzazi akienda mbele ya haki. Mtoto mwema huyu, mtoto mwema anapatikana vipi? Huyu mtoto mwema waladun salih anapatikana wakati mzazi anamshika mtoto mkono, mzazi mwenyewe anampeleka mtoto madrasa, anamkabidhi ustadhi ama ustadha, anamwambia hapa ndipo utakapojifundisha dini yako, hapa ndio utapata maarifa tu Rabbi, utamjua Mola wako, maarifa tu nabii, utamjua mtume wako, maarifa tu dini islami bil adilla, na hapa ndipo utakapojifundisha dini yako. Kwa hivyo ni jukumu la mzazi kuhakikisha mtoto anahudhuria madrasa, na ikiwa mzazi hakufanya hivyo, akamwacha mtoto hakusoma madrasa, hakujua Mola wake, hakujua mtume wake na hakujua dini yake, huyu mzazi ana maswali atajibu mbele ama kesho siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Maanake utaulizwa, hawa watoto ni neema. Allah Jalla Jalali atakuuliza. Ikiwa mtoto hajui, akiulizwa man rabbuka, ma dinuka, ma kitabuka, hawezi akajibu. Mzazi wewe pia utakuwa na masuhulia. Lakini ikiwa wewe mzazi ulimpeleka mtoto, lakini mtoto akawa amelemelewa, basi wewe utakuwa ni maadhiratan, utakuwa huna lawama kwa Mwenyezi Mungu. Utajiondoa, utasema ya Rabbi, ya Allah, mimi nilimpeleka madrasa, nilimkabidhi ustadhi, lakini yeye mwenyewe ndio kajiangusha. Kwa hivyo shababuna leo rijalun fil ghadi, vijana wetu hawa wa kike na wa kiume ndio tegemeo la dini ya Kiislamu kesho. In rabbainahum, tukiwapa mafunzo mazuri ya dini ya Kiislamu. Alafu vile vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maanake ustadhi ametueleza kuhusu faida ya elimu ya dini katika Uislamu. Nikamkumbuka Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Imamu Shafi ni katika wale ulama wanachuoni ambao kwamba ni tegemeo katika sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Imamu Shafi katika Musnad kitabu chake ameanza kwa mlango unaitwa Babul Ilmi qabla al-qawli wal amal. Babul Ilmi, kuna kitabu kinazungumzia mlango wa elimu peke yake, faida za elimu. Katika huo mlango, fabadaa bil ilmi qabla al-qawli, kwanza akahimiza mtu aisome dini yake kabla hujasema chochote. Kwanza kuwa na maarifa, kuwa na upeo wa kuijua dini yako. Babul ilmi, kwa hicho kitabu cha Imamu Shafi kina mlango wa elimu kabla alqauli wal amal. Kabla hujasema kitu, kabla hujatenda chochote, kwanza anza kutafuta upeo na maarifa na elimu ya dini yako. Fabadaa bil ilmi qabla alqauli wal amal. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya iqra. Uislamu ni dini ya nini? Ya iqra, ni dini ya kusoma, si kubahatisha, sio fikra zako, si maoni, ni dini ya kusoma bil adilla, kwa dalili za Qur'ani, sunna za Mtume na hadithi za Mtume na aqwalul ulama, maneno ya wanachuoni. Kwa hivyo mimi nasiha yangu ni kwamba tuwahimizeni watoto wetu wasome madrasa, tuonyesheni umuhimu wa hii dini, na kama wazazi wangeliweza, wazazi wa Mwea, wazazi wa Sagana, wazazi wa Kutus, wazazi wa Kagio, kama wazazi wangeliweza, ni muhimu tuwatoe watoto wetu pia tuwaekeze katika dini. Tutoe watoto waende wakasome, tupeleke watoto, baadhi ya vijana peleka katika tahfidhi al-Qur'an, waende wakahifadhi Qur'an. Mabanati wa kike ni wapelekwe mahali nisa, kuna shule za wasichana ni wapelekwe. Baadhi ya vijana ni wapelekwe katika dirasatul Islamia, Islamic Studies, watolewe katika miji. Hawa wakienda wakisoma wakihitimu, watarudi kuwekeza wapi? Hapa nyumbani kwao. Kutakuwa na vijana wamehifadhi Qur'ani hapa, wataswalisha tarawih. Kutakuwa na vijana ambao kwamba wana elimu ya dini hapa, watasimamia mambo ambayo kwamba yanahusu Uislamu. Kwa hivyo tutoeni vijana wetu waende wakasome dini. Miji mingi ambayo kwamba saizi inaendelea ni miji ambayo kwamba iliwatoa watoto wakatolewa kama sadaka ama fisabilillah, waende wakasome dini. Wakaenda wakasoma, walipomaliza masomo wakarudi kuja kuwekeza nyumbani kwao. Hakuna shida ya muadhini, hakuna shida ya hutuba, hakuna shida ya kuswalisha. Yaani durusul islamia mustamira fil masjid, siku zote msikiti uko hai, kuna darasa zinaendelea, kuna harakati za kina mama, kuna kongamano za vijana, mayuku wanapangwa, yaani mji inakuwa iko hai na harakati za dini ya Kiislamu. Lakini kwa sharti wazazi wawatoe watoto wapelekwe aksamu mukhtalifa, wengine wapelekwe tahfidh, wengine wapelekwe mahadi, wengine wapelekwe kama ni madrasa za wasichana, waende wakasoma. Watakaporudi watasaidia nyumbani kwao. Hiyo ndio kuwekeza kielimu. Simaanishi watu wasisome shule. Shay'aini mutatabi'aini, zote tu viwili vinaenda sambamba. Watu ni wasome shule na wasome pia na dini. Wal akhiratu khairun wa abqa. Lakini hii dini ndio inayobeba ibada zako na inabeba maisha yako na ndio itakupelekea wewe Mwenyezi Mungu kuwa radhi na maisha yako. Kwa hivyo sitaki kuzidisha hapo. Nakumbuka tu nikitoa nasiha kwa wanafunzi, mwanashairi mmoja maarufu anaitwa Ahmadi Shauqi. Ahmadi Shauqi anawapatia wanafunzi nasiha, anawaambia qum lilmuallim wa fihi tabjila qada almuallim an yakuna rasula. Wanafunzi nao wawe na heshima, wasimame mbele ya walimu wao kwa adabu na heshima, wasikize walimu. Wanafunzi wasiwakejeli walimu, wasiwadharau walimu. Qum lilmuallim wa fihi tabjila kada almuallim an yakuna rasula.
Huyu mwalimu anayekufundisha herufi moja, ustadhi ametuelezea hapa umuhimu wa masomo ya dini. Huyu mwalimu anayekufundisha ayatul Qur'ania, anayekufundisha ahadithu Rasul, anakaribia kuwa kama mtume, kada an yakuna rasula. Kwa nini? Anakutoa jahala, ujahil, udhalala, upotofu, anakutia elimu ambayo kwamba ni nuru. Kwa hivyo ni kuwahimiza pia wanafunzi wawe waangalifu na wafanye bidii kuwatii walimu wao. Mwenyezi Mungu awabariki nyote inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sababu pia ya wakati, nafasi hii sasa ni kumkaribisha Sheikh wetu, Sheikh ambaye ndiye msimamizi wa Darul Quran, Darul Majlis, Sheikh Ahmed Rois, na baadaye kisha akishatoa nasaha zake inshallah ndio tuweze kupeana zawadi kwa waliofanya vizuri na kwa watoto wetu wote inshallah. Karibu sana Sheikh wangu Sheikh Rois, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile kitu mara nyingi nilikuwa nikizungumzia katika hotuba zangu, kuhimiza wazazi wafundishe watoto wao dini. Wazazi wengi wanaona kwamba mtoto akisoma dini atakuwa tu imamu na mwalimu ambaye analipwa 15,000 na 20,000. Hiyo ndio fikra ambayo sisi tuko nayo kama wazazi, na ndio unakuta nikizungumzia sana katika Mount Kenya region tuko na problem kubwa sana ya wazazi kufundisha watoto wao dini. Leo katika hii Kirinyaga County tuko na shule ambayo iko Kagio inaitwa Zinatul Quran ya wasichana pamoja na vijana. Ukiangalia percent kubwa ya hao watoto wametoka sehemu mbali kuja pale kusoma, na wa hapa ni wachache sana, moja moja wa kuhesabika. Na hii ni kuonesha namna ambavyo hatuthamini masomo ya dini. Tunaona kwamba mtu akisoma masomo ya dini kazi yake itakuwa ni imamu ama ustadha ama ustadha. Leo na furaha kubwa kwamba kando yangu kuna ndugu yangu Sheikh Said ambaye ni OCS wetu katika hii Mwea, na mmemsikia anavyozungumza, ni mtu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amempatia ilmu, na hii ni furaha yangu kubwa sana kuona ndugu zetu ambao wako katika department tofauti wamesoma dini. Leo katika department hii yetu ya polisi katika Kenya, mashallah, wako na department mpaka ya dini ndani yake. Kuna ndugu zangu wengine, kama kuna mmoja anaitwa Ibrahim Kosi ambaye alikuwa wakati mmoja katika police college, aliniita akaniambia, Sheikh, hapa wanafunzi wanapata shida, hauruhusiwi kutoka nje kwenda kuswali, kuja utusaidie. Nikajengea vijana msikiti ndani, kisha wasichana wakaleta shida, wakamtuma tena, sisi tunaswali kwa nyasi, nyinyi mnaswali ndani ya msikiti. Nikaitwa tena nikajengea na wasichana ndani. Alhamdulillah, saizi wako na sehemu wanaswalia, na ndio unaona ndugu zetu ambao ni Waislamu wakitoka pale wanakuwa watu tofauti, kwa sababu wako na misikiti ndani na nje pia, na ndio unaona vile wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaendelee na wasaidie waweze kuendesha hii dini katika hiyo department yao. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kusoma dini sio kwamba wewe utakuwa lazima uwe mwalimu ama uwe ustadha ama uwe imamu. Unaweza kufanya kazi yote. Wanafunzi ambao wamepita katika machuo zetu, kuna wao ambao saizi wako katika siasa, kuna wale ambao ni madaktari, kuna wale ambao ni mainjinia na ambao wamesoma dini. Na alhamdulillah saizi katika system ambayo tuko na Kenya ni system nzuri ambayo inaitwa integrated school. Mwanafunzi anasoma dini vile vile anasoma masomo ya shule, kwa hivyo zote mbili anapata. Ni muhimu sana huyu mtoto umpeleke shule aina hiyo. Mimi nashangaa sana sisi wazazi tunapeleka mtoto wetu nasari ambayo si ya Kiislamu, anafundishwa dini nyingine kutokea nasari, yani foundation yake pia tunaharibu huyu mtoto. Akipelekwa primary ni same, kisha akitolewa secondary ni same, alafu tunasema bado huyu mtoto ni Muislamu. Kivipi?
Kivipi yeye hajasoma dini wala hajui chochote kuhusu dini? Nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha? Na ndio hiyo makosa kubwa sisi wazazi tunafanya, kwa sababu tarbia ya mtoto inaanza kabla ya kuzaliwa yake. Kabla ya kuzaliwa sisi tunaanza kukimbizana naye wakati ambapo tunaona ameshika njia ambayo sio sawa sawa. Sasa tunaona amepotea, ameingia kwa miraa, kwa bangi na nini. Sasa ndio tunaanza kutafuta mashehe na ustadha na madrasa ziko wapi? Mwingine amekuwa mkora, ndio sisi tunaletewa, tunaambiwa muingize huyu hapa, ameshinda mji, ameshinda polisi, ameshinda kila mtu, hata chifu amechoka naye, sasa mleteni. Yani kama sisi ni approval school tunaletewa pale, sisi tutafanya nini na huyu mtoto? Na sababu ni wewe, kwa sababu kabla ya kuzaliwa yake haukufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kuoa na kabla ya kuolewa uchague msichana mzuri ambaye ameshika dini, na msichana achague kijana mzuri ambaye ameshika dini. Hii ndio kitu ya kwanza, tarbia huyo mtoto. Mtoto baada ya kuzaliwa tayari atakuwa mambo mengine. Kabla ya kuzaliwa unaanza kumpatia haki yake ya malezi kabla, na ndio hapo sisi tunakosea, hasa ndugu zetu ambao pengine wako katika college wanasoma, wanapatana na msichana fulani, inakuwa ni girlfriend, inakuwa ni mapenzi. Ukimwambia bwana vipi wewe, anasema love is blind bwana Sheikh, unajua love ni blind, hata ioni kitu. Naambia ndugu yangu tena kugonga hiyo ukuta, na anaenda tu anagonga na rudi tena kwetu. Sasa si tufanye nini? Anasema kumewaka moto huko, nyumba haikaliki, shida ndio hiyo, watoto ndio hiyo. Mpaka baadhi ya sehemu nyingine unakuta kijana wa Kiislamu anaoa msichana ambaye si Muislamu na wanaishi naye, wanapata watoto, wanaanza kuhesabiana yeye na mke wake, huyu mtoto wa kwanza ni wako, mpeleke msikitini, huyu wa pili ni wangu, Sunday ni kanisani. Wako hapa katika hii kaunti ya Kirinyaga, si nje ya Kirinyaga, ni kitu iko hapa. Na hawa wasichana wetu pia wanapotea katika njia hiyo, vijana wetu wanapotea katika njia hiyo. Zamani sisi tukiwa wadogo, nikiwa nimelelewa upande wa Malindi na sehemu zingine, tulikuwa mtu akija mgeni kuuliza Waislamu wako wapi, tunaambia ukienda msikitini utakuta Waislamu, kwa sababu miji ilikuwa kando kando ile msikiti. Na ndio unakuta sehemu nyingi, kuna sehemu inaitwa Majengo. Majengo ndio unakuta Waislamu wako pale, na walikuwa wazee wetu wako na strict kabisa, sheria kali pale. Ukiingia tu pale unaona umeingia nchi ya Kiislamu, tofauti na pale umewacha nje. Lakini leo mtu wowote akija kuuliza hapa Mwea Waislamu wako wapi, ataambiwa kwa ile vibanda za miraa ziko huko chini, ndio utapata Waislamu huko. Na ni kweli ukienda pale utapata na makofia na tasbih, subhanallah, alhamdulillah, na mdomo saizi hii wamekaa pale, wameweka kahawa, wengine wameshika Qur'ani wanasoma, wanasema kwamba sasa Qur'ani inapanda kwa sababu steam iko juu, ulevi iko juu, bangi ndio hiyo kwa hapo. Ni kitu iko katika kwetu na katika miji zetu ambayo imeenea, hasa hii kitu ambayo ni miraa, ambayo tunajaribu kila wakati kusema kwamba hii ni halali, haina makosa. Mpaka mwingine anakuja anakuambia, Sheikh, sasa hii miraa na hii sukuma wiki na hii spinach iko tofauti gani? Wewe unakula spinach, mimi nakula hii, si ni sawa? Alafu anakutolea dalili, anakuambia inna shajarata zaqum ta'amul athim. Sasa anakutolea dalili kwamba ile miti itakuwa katika moto wa Jahannam, ndio anakuambia ndio hii sasa tumeletewa, tuanzie hapa kabla tujaenda huko. Ndugu zangu Waislamu, hata gari ukikutana nazo hapa zinakimbia hata zinakugonga. Mimi nikikutana nazo na kutokaga nje ya barabara, naambia piteni, kwa sababu ukikaa hapo na kugonga, na mara ngapi wamegonga watu. Na zinapelekwa wapi? Katikati ya miji miwili ya Waislamu, katikati ya Majengo Pumwani Nairobi na Eastleigh. Hapa kuna katikati, kuna wholesale ya hiyo kitu inapelekwa hapo, ina supply kwa hizo miji zote. Na hii kitu ni Waislamu tu ndio wanakula. Ukienda Mombasa ziko huko, mpaka Lamu ziko zimepelekwa mpaka huko. Ndugu zangu Waislamu, hii kitu ni haramu na haitakuja kuwa halali hata siku moja. Ni haramu kabisa, kama vile pombe, haina tofauti, na ni juu yetu tuachane nayo.
Na hakuna thawabu unafanya wakati unafanya dhikri ama tasbih ama kusoma Qur'ani ukiwa umekula hii. Hii ni ulevi, kwa sababu hata haya madawa za kulevya haitengezwi na chemical, ni miti. Hata hiyo hizi unasikia cocaine, angalia katika Google utaona ni miti, maua tena maridadi sana, na ndio inatengeza hiyo. Kwa hivyo hii ni moja kati ya hizo drugs na ni juu yetu kujiepusha nayo. Sasa malazi gani wewe utakuwa nayo ukija nyumbani, umekuja na paper bag umewekelea juu ya meza, unakaa pale, watoto wanakuangalia tu, baba anatafuna usiku mzima mpaka saa 7 ya usiku. Unatarajia hawa watoto hawatakula hiyo kitu? Lazima watakula. Ile utakuwa umetupa chini, watasema wacha tuonje ni nini hii baba anafurahikia, kwa sababu akikula anafurahi sana, hata anatuahidi vitu mingi sana. Kesho atatunulia baskili, gari, mpaka leo ametuambia atatunulia hata ndege. Kifika asubuhi baba amelala, hata kazi haendi. Hii ndio shida ambayo sisi tuko nazo, na katika miji ambayo tumerithi kutoka kwa wazee wetu. Leo angalia miji ya Kiislamu, ni nini ndani yake haipatikani? Kama ni ulevi iko ndani, kama ni bangi iko ndani, aina yote ya drugs iko ndani, mambo ya uchafu yote inapatikana ndani ya hiyo miji. Haya ndio malipo tumepatia wazee wetu ambao wametutengezea hizo miji. Ni aibu kubwa sana ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunajianika mbele ya watu ambao sio Waislamu na tunakuwa na tabia hiyo. Ndio mtu mmoja alikuja kwangu akaniambia, Sheikh, mimi ninataka kusilimu, napenda Uislamu sana, mimi ni msomi, nimesoma dini, napenda Uislamu sana, lakini nguzo moja ya Uislamu mimi nashindwa, ndio kwa sababu siwezi kusilimu. Nikamwambia ni nguzo gani? Which pila gani ambayo inakusumbua? Maanake dini yetu ni sahali. Akasema hii ya kutafuna hii miraa mimi siwezi. Kama kuna njia ya kujiepusha na hii, mimi niko tayari kusilimu. Angalia ndugu zangu Waislamu, aibu kiasi gani, masikitiko makubwa sana. Na ndio unakuta hapo ndio tunashindwa kupatia hao malazi watoto wetu, tarbia tunashindwa kuwapatia. Na hii ndugu zetu wameeleza kuhusu ilmu. Ilmu itapatikana wakati ambapo huyu mtoto ako na tarbia. Bila tarbia hauwezi kupata ilmu. Alilmu nurun wa nuru llahi la yuhda liasi. Ilmu ni nuru ya Mwenyezi Mungu, na hii nuru ya Mwenyezi Mungu haipatiwi mtu ambaye anamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama unataka mtoto wako awe mtoto salihina, mwenye kushika dini, mwenye kusoma ilmu ya dini, anza kabla haujampata huyo mtoto kwa kutafuta msichana mzuri, na msichana atafute kijana mzuri. Hii mambo ya kurandaranda kutafuta nje, hii wachana nayo. Nasema tu nimepata hata ni bahati, nikimsilimisha nitapata thawabu zaidi. Kwani hao wetu wa Kiislamu nani atawaoa? Kwanza anza na hawa. Alafu kama kuna nafasi nyingine umepatiwa nafasi nne, ongeza kama mtaelewana mpaka 4 wa rubaa, unaruhusiwa. Lakini kwanza anza na kwetu, na hawa watoto wetu wapate tarbia nzuri, ili huyu kijana asiwe na haja kwenda kutafuta nje. Leo mpaka unakuta kijana anasema afadhali huyu ako na akhlaq nzuri kushinda huyu ambaye ni Muislamu. Vipi atakuwa na akhlaq mtu ambaye si Muislamu, mushrik? Unawezaje kufananisha na Muislamu? Ni kitu haiwezekani. Muislamu anaweza kuwa kosea, lakini si mushrik yeye. Kwa hivyo hauwezi kufananisha mtu ambaye ni Muislamu na ambaye si Muislamu. Kama amekosea, jaribu kumrekebisha, lakini usimfananishe na mtu ambaye si Muislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu ningewahimiza ni kuwa kabla ya kupata mtoto mujaribu kutafuta wasichana wazuri na vijana wazuri ambao wameshika dini, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia walidiniha, na kwa dini yake. Na hii ni kwa yote mbili, sio tuangalie tu lazima msichana awe na dini, hata wewe unafaa uwe na dini, kwa sababu wewe ndio kichwa ya nyumba. Sasa ikiwa bibi ameshika dini na wewe hujashika dini, hao watoto wataenda wapi? Lazima watapotea. Kwa hivyo wewe ndio masul. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa kitu gani ameichunga. Watoto wako utaulizwa wewe siku ya Kiyama, mke wako utaulizwa siku ya Kiyama, yale yote ambayo unawasimamia utaulizwa. Mpaka maulama wanasema ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia nafasi ukawa na cheo fulani katika kazini, hata walio chini yako pia Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama. Kama kuna watu ambao wanafanya kazi chini yako, ima wawe ni Waislamu ama si Waislamu, Mwenyezi Mungu atakuuliza hawa ambao ni Waislamu, kwa nini haujawahimiza kuswali na wanaswali? Hawa ambao si Waislamu, kwa nini haujawaita katika dini Wapatie dawa, waite katika dini. Kwa hivyo uko mas'ul hata katika kazini na hata katika nyumbani, katika biashara, katika sehemu yoyote. Kwa hivyo lazima tukae na Qur'ani, vile tumesikia kwamba hata tabia Mtume ilikuwa ni tabia ya Qur'ani. Kila kitu yetu ni Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii dini imekamilika mwaka 1400 zaidi iliyopita, wakati Mwenyezi Mungu aliteremsha hii aya katika uwanja wa Arafa, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wakati hii aya iliteremka juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wadaa, haji ya kutuaga, katika khutbatul wadaa, khutba ya kutuaga, na huku akituambia isikizeni, huenda hatutaonana tena mwakani. Hii inaweza kuwa ni wakati wangu wa mwisho. Na ilikuwa hivyo hivyo, na masahaba kina Abu Bakar radhiallahu anhu walipoanza kumsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hii aya, wakaanza kulia sana, mpaka wanaulizwa na wenzao, kwa nini walia? Wakasema inaonekana Mtume sasa hataishi tena, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuweza kuishi baada ya hapo. Mwaka uliofuatia wa 11 Hijri, mwezi wa Rabiul Awwal, akiwa na umri wa miaka 63 na siku 4 aliondoka katika hii dunia akiwa amekamilisha kila kitu, na huku akituambia, je, nimefikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Na wote wakasema umefikisha. Na akaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma shhad, e Mwenyezi Mungu shuhudia ile kazi ulinipatia za miaka 23 nimefikisha na nimewatimiza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamchukua mtume wake kutoka katika hii dunia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu ambayo hajatufundisha, kila kitu ametufundisha, mpaka anatuambia kwamba mimi ninawafundisheni nyinyi kama vile baba anafundisha mtoto wake. Kila kitu iko katika Uislamu, namna ambavyo utaishi na mke wako, namna ambavyo utaishi na watoto wako, vipi utalea watoto wako. Vile tunasema kwamba tarbia ya mtoto inaanza kabla ya wewe kuoa, hiyo pia ni yeye ametufundisha, si maneno mimi ninasema, ni katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ametufundisha. Na hiyo ni haki moja kati ya haki ya huyo mtoto. Vile mzee mmoja alikuja kwa Umar radhiallahu anhu, akaambia Umar kwamba huyu kijana wangu hataki kunipatia haki yangu, yani haniheshimu. Umar akaita ule kijana, baada ya kuitwa na kusikia kesi ya ule mzee, Umar akataka kutoa hukumu. Yule kijana akasema hapana, e Umar, kwanza nieleze haki ya baba juu ya mtoto ni nini? Umar akaambia ule kijana, haki ya baba ya kwanza ni kwamba akutafutie mama ambaye ni mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtoto akasema mama yangu si katika hiyo group. Kwa hivyo mzee aliangukia hapo, na ikaonekana makosa kwanza ilikuwa ni yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wale ambao hawajaoa, kabla ya kuoa waangalie kitu gani wanaoa, iwe ni msichana ama ni kijana. Na kama yule ambaye ameoa anataka kuongeza, na yeye pia afikirie, lakini hii kuongeza pia iko na sharti yake, lazima uwe unaweza kuwatimizia haki zao. Na ndio Mwenyezi Mungu anatuambia fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, kama unaogopa hauwezi kuwafanyia uadilifu basi moja na kutosha. Lakini kama una hiyo uwezo ni mzuri, kwa sababu wewe utakuwa umetupita huko mbele yetu. Namna ambavyo mtu ambaye anaswali dhuhuri kisha anaongezea na sunna, bila shaka huyo atakuwa mbele ya yule ambaye ameswali dhuhuri peke yake. Yule ambaye anafunga Ramadhani lakini hafungi sunna ya Jumatatu na Alhamisi, huyo hatakuwa mbele ya yule ambaye anafunga Ramadhani na Jumatatu na Alhamisi. Kwa hivyo wewe ukiwa na mbili, tatu, nne wa arbaa, wewe utakuwa mbele, lakini lazima uwafanyie uadilifu. Na hiyo pia ni lazima juu yako kuangalia hao watoto, tarbia yao. Na baada ya kupata huyo mtoto na kabla ya kupata huyo mtoto, ukishapata tu bibi, kitu ya kwanza nitakana ufanye nini? Ufate sunna ya mitume alayhi salatu wassalam, ambao walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu, Rabbi habli dhurriyatan tayyiba, Rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Walikuwa wanaomba Mwenyezi Mungu kwamba wapatie watoto ambao ni salihina, watoto ambao watashika dini na ibada. Wanaomba Mwenyezi Mungu kabla ya kupata, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha mpaka dua ya kutana na mke wako. Na baada ya kupata huyo mtoto lazima umpatie jina mzuri.
ambayo inatakikana, jina ya Kiislamu, jina ambazo ni nyingi tunazijua, mpatie jina nzuri. Na hii ni khutba ndefu, inshallah tukipata nafasi tutaelezea mpaka tuweze kufahamu. Kwa leo inshallah nawakumbusha tu na nawapatia nasiha, msione kwamba mtu ambaye anasoma dini ni mtu ambaye amepotea, ni mtu ambaye hawezi kuwa minister, ni mtu ambaye hawezi kuwa president. Kila kitu unaweza kuwa. Leo ukiangalia president katika nchi za Kiislamu wanasoma Qur'ani, utafikiri ni Sheikh Abdul Basit anasoma Qur'ani, kwa sababu amesoma dini na amesoma pia masomo mengine. Na alhamdulillah katika nchi yetu ya Kenya tuko na hizi integrated school, zitumieni, ni muhimu sana. Ilmu ya mtoto ndio msingi ya huyu mtoto. Kumpatia ilmu ya dini ni muhimu na ni fardhi na ni lazima. Ikiwa hautampatia utakuwa umemnyima haki yake, kwa sababu Mtume anatufundisha wakati mtoto wako anaanza kuongea, mfundishe kalima la ilaha illa Allah. Kitu ya kwanza. Akifika miaka 7 muamrishe kwenda msikitini kuswali. Akifika miaka 10 haswali, mlazimishe. Si lazima uanze kumtandika, lakini mlazimishe. Lakini ukiangalia hii yote inaonekana kwamba kutoka mwanzo ile tarbia huyu mtoto hajapata, inakuwa ni vigumu kwake. Ikiwa mama nyumbani havai hijabu, havai niqabu, hajiangalii, sasa msichana atawezaje kujiangalia? Ikiwa mama akitoka nyumbani kwanza ajiponde ponde vizuri ndio atoke, bila shaka hata huyu msichana atafanya vile mama yake atafanya. Ndio vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watoto wanazaliwa katika dini, lakini baba na mama ndio wanamuelekeza katika unasara ama katika Uyahudi. Na ndio hivyo hivyo vile unavyofanya nyumbani ndio hao watoto watafanya. Pindi wakiona wewe umekaa nao unasoma Qur'ani, unawahimiza kuswali, tena siku kubembeleza, wa'mur ahlaka, walazimishe, waamrishe watu wako waswali, lazima. Kama hii swala utakuta mwanaume anakuja msikitini, bibi huko hata aswali, watoto hata waswali. Hata mtoto akija nyumbani jioni, baba hawezi kumuuliza umeswali dhuhuri ama asri. Hapana, umefanya homework. Ah, bado baba ashatoa kiboko, kwenda fanya homework. Hajaswali dhuhuri, hajaswali maghrib, asri, hajaswali maghrib, hajaswali isha, baba hana haja nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu katika hadithi anasema nini kuhusu sala? Baina ar-rajuli wa baina ar-rajuli wa baina shirki tarku as-salah faman tarakaha faqad kafar. Baina ya mtu na kuingia katika ukafiri ni mwenye kuacha sala. Baina ar-rajuli wa baina al-kufri tarku as-salah, ni yule mtu ambaye anawacha usala. Faman tarakaha, mwenye kuacha hii sala, faqad kafar. Ndio Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah anasema mtu ambaye haswali huyu hafai hata kuozwa msichana wa Kiislamu, wala kuswaliwa janaza, wala kulizikwa katika makaburi ya Waislamu. Mtu ambaye haswali, yani hukumu yake ni kama murtad huyu. Na ndio hiyo kitu ya kwanza tumepuuza. Hata nyumbani kwetu hatuna haja kabisa, hata tuulize. Na Mwenyezi Mungu amekupatia amri na hao ni amana juu yako. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im. Hii neema ya watoto ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia na mke, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuuliza juu yao. Wewe ndio utakuja na swala nyingi na saumu na kadhalika na amali nyingi, sasa unaelekea kuingia peponi na watoto wako, mke wako wako pale, swala hakuna. Unajua ataambia Mwenyezi Mungu nini? Ewe Mwenyezi Mungu, waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabila. Allahu akbar. Rabbana atihim dhi'fayn min al'adhab wal'anhum la'nan kabira. Huyu baba yetu, huyu mume wangu, mimi nilimtii yeye. Yeye ndio alikuwa akiniambia nitoke bila hijab. Yeye ndio alikuwa hatuamrishi sisi kuswali. Mwenyewe anaenda msikitini, lakini sisi hatuamrishi. Rabbana, ewe Mwenyezi Mungu, mpatie huyu mara mbili adhabu yetu ile ambayo unatupatia. Kwa nini? Kwa sababu yeye amepuuza jukumu lake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Katika Uislamu kuna dini ambayo inaangalia kila kitu, katika nyumba, katika familia, katika wazazi, katika kazi, katika biashara, kila sehemu iko dini, kila sehemu, si msikiti peke yake, ni maisha ya binadamu kwa kila jambo yake. Na kitu muhimu katika maisha ya binadamu ni familia yake. Kwa hivyo hao watoto wetu ambao tuko nao na tunaona kina Ustadh Ali na wenzake, na pia nasikia mna bahati mmepata pia ustadha, mashallah. Fanyeni bidii, kama mchana wanaenda shule, jioni hakikisheni wameingia madrasa wanasoma, hakikisheni wameingia, na muwe na taratibu nzuri katika madrasa ya kuanza kutoka raudha kwenda juu. At least hapa tupate ibtidaia, mwanafunzi anamaliza anapata certificate ya ibtidaia, alafu anaenda idadi, alafu anaenda thanawi, alafu anaenda jamia akibahatika. Tuwe na taratibu nzuri ya kufundisha watoto, na inshallah kuna mipango tunajaribu kufanya katika hii Mount Kenya region, tuwe na mtihani moja na system moja ambayo tutakuwa tunatumia katika kila madrasa. Na mwisho nikimalizia, sababu wakati ni mchache, swala inakaribia na kuna mambo ya mazawadi, ni kuwaalika katika mashindano ya Qur'ani ambayo itafanyika Jumapili ijayo katika mji wa Baricho. Musabaka ya Qur'ani, washiriki watatoka katika sehemu tofauti ya nchi, kutoka Mombasa mpaka Mandera na sehemu zingine, watakuja katika mji wa Baricho katika kaunti ya Kirinyaga. Na ndio ukiangalia katika Friday Bulletin wanaandika Kirinyaga to host Quran competition, kwamba Quran competition itafanyika katika hii mji, katika hii kaunti ya Kirinyaga. Ni juu yetu pia kushiriki, kuangalia na kuweza kuhudhuria mashindano hayo makubwa ya Qur'ani ambayo hao washiriki wanakuja kupigania nafasi ya kuweza kuwakilisha Kenya katika mashindano ya ulimwengu. Hii ni mashindano ambayo mara nyingi nimeelezewa kwamba iondoe katika kaunti ya Kirinyaga ambayo haina Waislamu, ipeleke katika kaunti ya Mombasa na Nairobi na Garissa na sehemu zingine, lakini mimi nimesema hapana, wache ibaki katika Kirinyaga County. Kwa hivyo ni Kirinyaga County ambayo ina bahati ku host Quran competition ambayo iko katika international level, kwa sababu ule mwanafunzi ama ule mshiriki ambaye alishiriki mwaka jana, Abdul Alim, aliweza kushinda hapa katika Kirinyaga, aliwakilisha Kenya katika mashindano ya ulimwengu iliyofanyika katika mji wa Dubai, Jaizatu Dubai ad-Dawliya lilQuran al-Karim, na akawa nambari ya 6 katika ulimwengu mzima. Kisha akabahatika tena kuwakilisha Kenya katika mashindano nyingine ya ulimwengu iliyofanyika katika nchi ya Kuwait, na akawa nambari 1 katika ulimwengu mzima. Sasa wale ambao walikuwa wanasema kwamba hakuna Waislamu katika Kirinyaga wameshangaa na standard ya mashindano ya Kirinyaga ni iko juu kiasi gani, mpaka hao ambao wanatoka hapa wanashinda katika mashindano ya ulimwengu. Nchi zote za ulimwengu huwa zinashiriki katika mashindano. Mfano wale ambao wanashiriki katika Olympic na katika hizi World Cup ambazo tunaona, hivyo hivyo huyu kijana ambaye anatoka hapa anashiriki katika hiyo mashindano ya ulimwengu, na wakati anaitwa katika stage kusoma huwa yuko live katika dunia mzima, na hapo bendera ya Kenya inapeperushwa, na sisi tuwa tuna furaha sana, tunaona nchi yetu pia inapeperusha bendera yake. Alafu baada ya hapo tunaona anaitwa na mfalme wa ile nchi na kukabidhiwa zawadi yake kwamba ni mmoja kati ya wale top katika dunia mzima. Kwa hivyo hiyo pia imewashangaza baada ya kuona kwamba standard ya masomo ya mashindano hii iko juu sana. Kwa hivyo inshallah sote tushiriki katika hiyo mashindano na tuhimize, sio kwamba tunaangalia tu kwa sababu huyu kijana ni wa Mombasa yule ambaye alishinda last year, na tusiwe kwamba kila wakati mwingine anashinda ni wa Garissa, Nairobi, Mombasa na sehemu zingine. Sisi wa hapa Mount Kenya basi kazi yetu ni kuja tu kusherehekea pale na kushangilia peke yake. Hapana, tuhakikishe hawa watoto pia wanashiriki katika hiyo mashindano, tufanye bidii juu yao, Wahifadhi Qur'ani na tajwid waweze kushiriki na kushindana hao vijana wengine. Na hiyo mashindano inakuwa ni mara mbili, moja inakuwa ya vijana na moja wasichana. Wasichana itakuwa baadaye insha Allah. Kwa hivyo insha Allah tarehe 7 tutakutana katika mji wa Baricho insha Allah katika hiyo mashindano ya Qur'ani. Kwa hayo aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.
Takbir, takbir, takbir! Basi pasina kupoteza muda, tumefika kipindi kingine. Nafasi hii nitampisha imamu wetu ili aweze kuita wageni wetu waheshimiwa leo waweze kukabidhi zawadi kwa wanafunzi inshallah. Karibu ustadh.
Jazakumullahu khair. Tumefika katika kipindi cha man yazra yahsud, yule aliyepanda basi atavuna, na ni kipindi cha kuvuna kama alivyoambiwa, tulivyozungumziwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man jadda wajada, man ijtahada wajada, mwenye kujipinda upata. Na kullu man sara ala darbin wasal, kila anayetembea katika barabara siku hufika. Na tusinyongeke kwa mfumo tulioupanga wa namba 1, 2 na 3. Sote ni washindi, kwa sababu baidatul yaumi khairu min dajajatul ghad, kupata yai leo ni bora kuliko kuku ambayo utaibiwa utapewa kesho. Kwa inshallah tutataja namba 1, tutaanza kutaja namba 3, tukipanda namba 2 mpaka 3 mpaka 1. Jazakallahu khair. Raudha imegawanyika, kuna raudha alif na raudha ba, lakini yote mtihani ulikuwa ni moja, kwa hiyo aliwekwa pamoja. Na namba 3 katika raudha alichukua Ashura Muhammad. Ashura Muhammad hajachukua zawadi yake. Ustadh Hamis ndiye atamkabidhi zawadi inshallah.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu akuzidishie.
Amin. Namba 2 katika raudha alichukua Ridwan Muhammad, ndiye namba 2. Ridwan Muhammad atapewa Shenana, wacha Shenana mpatie mzee wetu Shenana ndiye atampatia zawadi. Jazakallah. Namba 1 katika raudha alichukua Hamida Ibrahim. Tutamwomba Mama Jamali aje amkabidhi zawadi. Hamida Ibrahim. Chukua hiyo pale alafu takbir. Tuingia katika faslu al-awwal, na namba 3 alikuwa ni Aziza Hassan. Aziza Hassan ndiye alikuwa namba 3. Ustaz njoo mpatie zawadi. Ustaz njoo mpatie zawadi. Kwisha moja. Jazakallahu khair. Namba 2 alikuwa ni Zuleha Mahmud. Zuleha Mahmud.
Zawadi inshallah. Sheikh mzee wetu samehe kwa kunyanyua zawadi. Namba moja alikuwa ni Yasir Hassan, tumwomba Sheikh Said amkabidhi zawadi inshallah. Ungeangalia huko Yasir, angalia huko. Jazakallah khair. Barakallahu fik. Faslu thani, namba tatu alikuwa ni Habiba Salim. Habiba Salim atapewa zawadi na mzee wetu mzee Abdi almaruf Sunshine. Habiba Mahmud Salim. Mama sioni, mama sioni. Ustadhat Khadija Mama Muhammad, tukomba uliopeana zawadi kwa Zahra Muhammad, alikuwa namba 2, hayupo. Peane kwa Nyanya Najma, tusaidie kupeana zawadi. Ni bora wazazi wakiwatunza wanao, inakuwa ni kheri zaidi. Nipatia Zahra. Namba moja ni Munira Ibrahim, namwomba Sheikh Voice Director tupatie zawadi. Munira Ibrahim. Shika. Jazakallahu khair, barakallahu fik. Ingia katika faslu thalith. Namba moja alikuwa ni Muzammil Mahmud. Muzammil Mahmud, patie mama mmoja ampatie zawadi. Mama mmoja huko ampatie zawadi Muzammil Mahmud. Mamasha, mashallah, Allah kubarik, Allah kubarik. Inshallah. Namba 2 Suleiman Yusuf Shanur, tafadhali. Vijana wamejitahidi, wameingia sekondari, lakini bado wanashikamana na madrasa. Allah awapatie moyo kama huo, waendelee zaidi. Namba 1 ni Hassan Uthman. Hassan Uthman. Sheikh Ismail, omba pia zawadi.
Sijui zawadi. Kuna zingine hapo chini, nyingine kuna zawadi ambayo tunaitoa kwa mtoto ambaye alionyesha nidhamu kipindi hichi cha likizo, kama wenyewe walivyosema, adabu almar'i khairu min adh-dhahab, adabu ni bora kuliko hata dhahabu. Na Mtume sallam tumeambiwa hapa kwamba aliletwa kuja kutimiza tabia njema. Kwa hiyo mtoto ambaye aliongoza kuwa na adabu nzuri, kuwa madrasa, akamfurahisha ustadha ni Najma Luqman. Najma Luqman. Kwa hiyo amepata zawadi kwa kuwa na nidhamu nzuri bora. Mama mmoja huko tuomba mje mpe zawadi mtoto. Na mama mnanikaa siwaangalii, maana ndio siwaoni, kwa hiyo mnisame. Kwa hiyo mchagueni wenyewe. Kijana ambaye alistahiki zawadi kubwa kuliko wote ni kijana ambaye kaingia katika Uislamu, Allah akampatia hidayah, wazazi wake sio Waislamu, lakini kaukubali Uislamu, akaja tukamsilimisha, walillahi alhamdi. Kijana amekuwa na bidii kiasi ambacho alifikia kuwaika wazazi wake chini, akawaambia hii likizo mimi naomba kwenda kukaa na Waislamu kwa ajili ya kusoma. Nadhani kwa mfahamu ni nani huyo? Sisikii. Muhammad, njoo chukue zawadi yako, na atakayekupa ni yule aliyejitolea kukaa na wewe, na tunamwombea Allah amweke katika mizani ya hasanati, wema uzungumze. Kwa hiyo kijana huyu tunamwombea Allah, na nitamuomba Sheikh Wais inshallah kwa nafasi yake huyu kijana atusaidie kwa ajili ya masomo yake, na kukiwa kutakuwa na fursa akaenda kusoma madrasa tutashukuru zaidi inshallah. Tutazungumza na wazazi wake apewe nafasi. Muhammad wapi? Aamini kama atapata zawadi. Hayupo? Yuko kule. Sawa, inshallah tutampa zawadi yake, tutamkabidhi zawadi baadaye. Kijana alokuwa kila ukikutana naye watabasam, la tahkiranna min almaruf wala antalka akhaka biwajhi talqa, kila ukutana naye watabasamu. Kijana ambaye akutana na wewe anakuwahi kukupa salamu alaikum kabla hujamsalimia. Kijana ambaye alipokuwa katika likizo hii alimpokonya nafasi yake Salim na akawa yeye ndio akimbia kufanya jambo fulani. Ni nani? Inshallah Muhammad Mauri, njoo chukue zawadi yako, Allah akubariki. Lakini nitamuomba kabla hajapokea zawadi aadhini, vile ufanya kazi yake ile ufanya, na Allah amjalie awe ni mwadhini, maanake alimpenda sana Bilal ibn Rabah. Kwa hiyo ajitahidi sana kuchukua hatua hizo, na Allah ambarikie inshallah. Adhini utakuja kukabidhi zawadi. Njoo ukabidhi zawadi kwa mwadhini. Inshallah mpaka hapo nitarejesha kipaza sauti kwa Sheikh Nur ili atupe taratibu itakayofuatia insha Allah.
Assalamu alaikum. Takbir. Basi pasina kupoteza muda, nitamkaribisha chairman wetu wa mji Sheikh Ismail ili aweze kutoa vote of thanks, kalima shukur, ili tuweze kufunga kikao chetu kwa dua tukaona na Sheikh wetu Sheikh Wais.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Waislamu wa Mwea, wazazi wa wanafunzi wa madrasa na kamati ya msikiti, nachukua fursa hii adhimu kuwashukuru mashekhe wetu akiongozwa na Sheikh Rois Ahmad kwa mawaidha yake ambayo tumefaidika naye, Sheikh Said ambaye ametupea mawaidha ambayo tumefaidika naye pia, Sheikh Hamisi kutoka Sagana tumefaidika na mawaidha yenu. Inshallah Mwenyezi Mungu atawawekea hiyo katika mizani yenu ya kheri. Nikirudi pande ya wazazi, ningependa kuchukua hiyo fursa kushukuru wazazi wote kwa vile hiyo likizo ambayo tumekuwa naye ya miezi miwili, nafikiria mmeona natija yake, natija ya kuleta watoto madrasa wakawa na ustadhi na ustadha, watoto wetu wamefaidika. Kwa hivyo inshallah, kwa niaba ya kamati ya msikiti na wazee wa mji tunawapa shukrani, pia tunaombea Mwenyezi Mungu inshallah awawekee hiyo katika mizani yenu ya kheri. Nikimalizia, napenda pia kuchukua hiyo fursa kushukuru wazazi, manake mnaona hiyo maandalizi yote tumeshirikiana na wazazi na wazee ambao wamefanikisha hiyo hafla ya leo. Inshallah baada ya dua tutaenda swala, na baada ya sala kuna tabaruk kidogo kwa wageni wetu na wanafunzi wetu. Inshallah, kwa hayo machache, shukran na mkaribu sana Mwea tena. Jazakallah.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انصر إسلام، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصرهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم أهلك اليهود كما أهلكت قوم عاد وثمود، اللهم انزل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فاجعلهم كعصف مأكول. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين واصلح بالهم ووفقهم لإقامة الحق على منوال الخلافة النبوية الراشدة. اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحي على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم ارزقنا توبة نصوحا قبل الموت. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Inshallah twende tukatawadhe inshallah, tuswali kisha turudi hapa hapa. Mashaka tubaki nao pale inshallah, waweze kuandaliwa inshallah. Asalamu alaykum.
Sagana Muslim TV, dini ya Kiislamu tunajivunia sisi wote Waislamu.